Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Haswa leo tumefiliwa na ndugu yetu Aidarus wa Said Saleh Said Hassan Badawi, mtoto mdogo miskini, lakini ndio mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aijalie kaburi yake raudhun min riyadhil janna, na kila walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tuondoke katika ulimwengu kama hunu, hali ya kuwa hatuna dhulma ya mtu, hali ya kuwa tumepata radhi za wazazi wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu. Na wale ambao kwamba wachangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Amin, amin, amin. Tuko katika kuzungumzia masala yanayofungamana na maiti, na katika masala ambayo kwamba yafungamana na maiti leo tumefikia baada ya kumlakinia yule maiti yule anaohudhuriwa na mauti. Hapa ni wakati muhimu sana na ni wakati mgumu sana, ili yatakiwa uwe makini wewe, badala ya kubabaika na kupiga awil kelele na mayowe, hayatoleta natija ya kubadilisha yule mgonjwa hali iliyo. Na ndio tukatakiwa wakati kama ule tumtaje sana Mwenyezi Mungu, asa henda ule mgonjwa na yeye akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa lile ni moja la kuweza kumsaidia kutoka roho kwa salama na kwa wepesi. Maana mahala pakitajwa Mwenyezi Mungu hushuka malaika, na mahala kwa kiwa hakutajwi Mwenyezi Mungu hutawala shetani mahali kama pale. Lazima mahala pawe pana kitu kimoja katika viwili, ima pawe na shetani. Hata msikitini ikiwa hatotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hatodhukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi patatawaliwa na shetani. Na kuna watu kwambia nyumba ya Mwenyezi Mungu shetani ataingia. Shetani haingii ba haingii shetani. Unajua kwa nini haingii shetani ba? Kwake khalas. Yeye kungojea pale mlangoni tu, akisha kuingia yeye hana haja kazi na wewe. Uko ba akufanyia nini tena? Lakini shetani hukungojea msikitini, ukiingia akaingia na wewe. Msikitini, msikitini akaingia na wewe. Na hadithi tele za kuonesha shetani huingia msikitini. Bal shetani hukuingia hata ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna shetani yeye kazi yake hungoja wewe ukishakufunga swala tu. Ukishakuingia ndani ya swala ndo akakukumbusha mambo. Kumbusha hili, kumbusha hili, kumbusha hili. Kuna watu wakiingia kwenye swala mipango yote huipanga wao. Ngoja ingie tu ndani ya swala, khalas, kila mipango. Hata yule bwana mmoja siku moja alikuja kwa al-Imam Abi Hanifa akamwambia, bwana, nataka unisaidie na mimi dua nzuri, nimepotelewa na pesa zangu sijui nimeziweka wapi. Akamwambia, nenda katawadhe uswali, ukimaliza njoo, kuna dua nzuri nitakupa. Ule bwana akaenda akaswali, akimaliza kuswali akija akamwambia, tayari nikupe dua? Akamwambia shakumbuka. He, huyasoma dua? Akamwambia nimekumbuka ndani ya swala. Akamwambia nilijua shetani hatokuata, hatokuata kabisa. Wewe umeswali, yeye ndo amekuja. Wewe si ulikwenda mahala fulani? Wewe si uliingia duka lile la Aredi pale Omax, ule mzigo wako umeuata hapo basi. Simekwenda tawakali ile ya Tanzania.
Mzigo basi pale umemwatia ule, kuna jamaa pale ankulu amani pale umemwatia yeye. Ndani ya swala, la haula wala quwata illa billah. Ingia choni kama saa 10 hukumbuki. Lakini ukipiga tu Allahu Akbar tayari usimama na wewe. Na ndio tukaambiwa kuna shetani, Mtume swalla sallam akatutajia na jina lake. Akimjia mmoja wenu basi apige a'udhu billahi, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha apulize upande wa kushoto, au aseme a'udhu billahi min hamazati shayatin wa an yahdhurun, kisha upulize upande wa kushoto. Na usimuone mtu fanya yao akasema vipi yule ndani ya swala, sio tupe mate. Upuliza tu upande wa kushoto. Ndio upande wa shetani. Shetani anapenda kushoto shoto, hapendi upande wa kulia kulia, yeye apenda mambo ya kushoto shoto tu. Sasa shetani wakati ule wajua wakati wa wewe roho ikitoka ndio kipindi kinaitwa kipindi cha nini? Lala salama. Manake ima utalala salama au hutolala kabisa. Ima ulale salama au usilale kabisa. Sasa nyinyi yule amehudhuriwa na mauti, jitahidini ngaa alale salama. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sio mame mame mame, mamangu mamangu mama. Sasa mama yako atakusaidia nini? Lakini la ilaha illa Allah itakusaidia. Pale ndio wakati wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye hasa amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtaje. Kwa hiyo ni uzuri wakati mtu amehudhuriwa, mwaona sasa huyu tena endao alakiniwe la ilaha illa Allah, wala humpigishi shahada, humsilimishi. Humwambii ashhadu ala ilaha, we mwambie tu la ilaha illa Allah, wala humwambii Muhammadur Rasulullah. Hapa ndipo mahala peke yake la ilaha illa Allah utajua peke yake, hahitaji na Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah. Lakini kuna watu wameshazoea hawawezi kusema la ilaha illa Allah mpaka aseme Muhammadur Rasulullah. Sawa sawa. Haitakiwi kusema nani alikwambia haitakiwi? Wewe usimwambie Muhammadur Rasulullah, lakini yeye akisema Muhammadur Rasulullah ndo mahala pake. Hakuna mahala ambako kwamba yapendeza Muhammadur Rasulullah ila baada ya kusema la ilaha illa Allah. Na ndio utaona kwamba la ilaha illa Allah baada yake yeye ni Muhammadur Rasulullah, si Qur'ani, si swala, si zaka, si hija, si chochote. Hakuna sema la ilaha illa Allah Qur'an. Maana mwingine ungemwambia tumeambiwa sisi katika hadithi tusome, kisha kuna dua ile antaj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa jalaa hammi wa huzni. Wa jalaa hammi, Qur'ani ndio yenye kuondoa hamu yangu, kuondoa huzni yangu. Sema Qur'ani huondoa, Muhammad haondoi. He, Qur'ani na Muhammad. Sasa Qur'ani maneno ya Mungu na Muhammad mtume wako. Mtume wa nani? Allah. Wewe angalia mtu akisilimu, mwambie mtu nena ashhadu alla ilaha illa Allah wa anna Qur'ana kalamullah, mekuwa Muislamu? Ha? Mekuwa maneno ya Mungu. Wa ashhadu anna Qur'ana kalamullah, mekuwa Muislamu huyo? Miwauliza nyinyi, kwa nini mpaka neno anna Muhammad? Muona kazi ya Muhammad? Kisha wewe nena Muhammad hatatui shida, hakutatuliwe shida usomtambua Muhammad. Wewe usomtambua Muhammad, yeye hatakutatulia shida, lakini amyuao Muhammad na Mola wa Muhammad ndo alomweka Muhammad peke yake baada yani yeye wasita wake yeye mkubwa Mwenyezi Mungu ni Muhammad, ndio yeye alituambia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akanena wabi yamhu Allahu al-kufra. Manake wewe huwezi kutoka katika ukafiri bila ya kumtaja yeye. Huwezi taja Qur'ani wewe sura zote sura zote moya moya.
Suratul Baqara, Suratul Al-Imran, Suratul Nisa, bado huyu hawa Muislamu. Taja jina moja tu, Muhammad, khalas. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Wallahi kutomuelewa mtume tatizo. Huyo anena mtume haondoshi matatizo, ana matatizo. Ukimwona mtu hakubali kwa mtume huondosha matatizo, usibabaike, jua yeye bado uko kwenye. Lakini ukiwa huko kwenye matatizo, alama kubwa ya kuwa wewe huko kwenye matatizo mwanzo nkujua kwamba mtume huondosha matatizo. Mwenyezi Mungu atuondolee tatizo la kutomuelewa mtume swalla sallam, maana hili ndio tatizo kubwa. Ile tatizo la kutomuelewa mtume swalla sallam ndio tatizo kubwa. Sasa ni uzuri yule aliohudhuriwa na mauti kulakiniwa shahada, lakini shahada peke yake, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kadhalika ni uzuri pia hii talqini shahada wakati mtu akizikwa, kama ilivyothubutu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuombea hii talqini Fatima binti al-Asad, mamake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Fatima binti al-Asad mamake Sayyidina Ali ndio alomlea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozaa kijana tu akamuita Fatima, hata akimuita ummi abiha. Mtume alikimuita Sayyidatuna Fatima ummi abiha kwa kukusudia mamake Sayyidatuna Fatima, Fatima binti al-Asad, mamake Sayyidina Ali ndio alomlea yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yeye Mtume akarudi akakisha akamlea Sayyidina Ali. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Watu wengine wewe utawalea ye, hata wewe ulomlea hakulei. Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akumbuka wema wa huyu mama aliyomlea alomsimamia, na yeye akaona amefariki na Sayyidina Ali ni mdogo, akamtukua Sayyidina Ali akamlea yeye, kulipa ile fadhila ya kuwa huyu mama mimi alinilea na mimi leo wate na mimi nifanye nini? Nimlee. Kadhalika ni uzuri anai. Nai ni kutangaza kifo, ingawa wanazuoni wamekhtalifiana, lakini jamhuri ya wanazuoni kwamba yafaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali ashabihi an-Najashi, Mtume aliwatangazia masahaba kwamba leo Najashi amekufa. Najashi ni mfalme wa Habasha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake haswa alikiitwa Ashama. Kila tawalio Ethiopia alikiitwa Najashi, kama kila tawalio Masri alikiitwa nani? Firaun. Ule wa Musa ana jina lake, lakini ule mtawala kama tuseme atawalio mahala fulani huitwa queen, si ndio? Ukitawalia Uingereza utaitwa queen, ukitawalia wapi kwingine? Haya ufalume huku kwetu ukitawaliwa utaitwa nani? Ha? Huku kwetu utaitwa president, sawa, au utaitwa corruption. La haula wala quwwata illa billah. Sasa kuna maina ya utawala upewa. Ukitawala mahala fulani utaitwa jina fulani. Lile jina haimaanishi ndio jina lako. Sasa huyu Najashi ni kila mfalme akitawala Ethiopia huitwa nani? Najashi. Lakini huyu jina lake alibahatika akaitwa Ashama. Na huyu Najashi, subhanallah, huyu Mtume swalla sallam alimtabiri akawaambia maswahaba, nendeni Habasha fa inna fiha malikun la yudhlamu indahu ahad. Kuna mfalume si Muislamu, lakini ile dini yake anayoiamini, na huyo alikuwa akiamini dini ya ahli alkitabi, la yudhlamu indahu ahad, hadhulumi yoyote. Ni mfalme ambaye alipointiwa haswa na Mtume kwamba hana tabia ya dhulma. Hakuna kitu kibaya kama dhulma, na hakuna kitu kizuri kama wewe kwako wewe mtu hadhulumiwi. Angalia, subhanallah, Firauni yule wa Musa Si ni mbaya? Maana yule Firauni hata Ibilisi alimpigia saluti akamwambia, wewe umenishinda. He, mimi kama Mwenyezi Mungu aliniambia nimsujudie yeye tayari, lakini mimi zita zangu lilikuwa mimi na nani? Na Adam. Basi mimi Mungu namkubali ni Mungu. Lao angeniambia nimsujudie hata mahala gani mimi niko tayari, lakini mimi msujudie Adam. Hapo sasa. Lakini wewe jeuri, wanena hata ule Mungu ni mdogo kushinda wewe. Wewe umenishinda. Salala. Mimi nakupigia saluti mikono miwili. Lakini ule Firauni ana jambo moja lilifanya zuri sana. Siku moja Haman ilikuwa ni tutamwita nani, prime minister wa Firauni. So hiyo hawa chini ya viongozi hutafuta kila jambo kufanya ili kiongozi afanye nini? Akupende. Hata kama la kumaliza watu, piga watu, muhimu wewe utafurahi kiongozi, basi. Yeye hataki kujua. Huyu Haman alikwenda kushika kodi kwa watu. Shika kodi, hey, lete kodi, hey, kila mwali lazima alipe ushuru, lazima hey, hey. Akakusanya pesa kama wafanyavyo viongozi. Yaani kiongozi akiwa kinyozi ndo huwa namna hiyo, hunyoa watu tu, hanyoi nyele, hukunyoa pesa. Sasa huyu Haman akaona Firauni ni kinyozi, kwamba ataka nini? Pesa. Akaenda akakusanya pesa kwa watu, akaja kwa Firauni na mali tele. Firauni akamuuliza, he, mali haya yatoka wapi? Asema mmewashika watu kodi. Ah, mimi ni Mungu. Mungu kawaida yake ni kuwaruzuku, sikutukua riziki kwa watu, waregeshe wenyewe. Ona? Yule kwa yeye ana kiburi, lakini ameona kwamba usawa si mimi nitukue kwao, ni mimi niwape. Na hii ndio kiongozi. Kiongozi atafute pesa kuwapa watu, si watu kwa pesa kwa watu. Ukitaka kujua kiongozi ni yule yeye atafuta kuwasahilishia watu. Na ndio kaona Mtume swalla sallama nembo yake ilikuwa ni nini? Yasiru wala tuasiru, wasahilishieni watu. Mkiwa viongozi wafanyieni watu mambo sahali, msiwafanyie mambo watu mazito. Na ndio akatuambia katika hadithi yake, mwenye kutawalishwa yambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia wepesi wale alowatawala, na Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi katika mambo yake. Na mwenye kutawalia watu akawafanyia uzito, na Mwenyezi Mungu humfanyia mazito mambo yake. Na wengi sisi tumewaona bado wako hai, walikuwa watawali, hakuna watambuao, hakuna watayao, hakuna wakumbukao, hakuna hata waalikao. Na wakitaka waambia samahani, viti vimejaa. He, huyu yana alikuwa ukimwalika mpaka uende na bahasha, ile bahasha yu mwanzo iwe na cheki. Yeo hawezi kualikwa kwa lolote, kwa sababu hakukaa na watu kuwafanyia wepesi, alikaa na watu kuwafanyia uzito. Subhanallah. Na tuangalie ulimwengu wa sasa. Angalia ule mfalume wa Marekani, ilikuwa kila dola ikimtambua yeo, kila peji humfanya katuni, na bado uko hai. Wengine humtoa kwa dirishani. La haula wala quwwata. Yani maskhara ya hali ya mwisho. Wallahi hakuna kitu kama kuketi na watu. Hakuna kitu kama watu wakupende kwa mazuri yako. Hii ni mfano mkubwa watu wale walioko kwenye utawala watakawaangalie, huyu ni rais wa nchi ambayo inatambulikana, sio nchi za kwetu huku za kwenda kuomba pesa kila siku. Hii ni nchi ndio itoao. Leo huyu wafanywa namna hii, hawa wetu watafanywa hii. Wayue kuketi na watu. Hakuna kitu kama kuketi na watu. Hakuna kitu kama kuketi na watu. Hey, subhanallah. Kuna mafunzo makubwa hii uchaguzi wa Marekani ulivyofanyika mara hii na huyu rais anavyofanywa mara hii. Watu watakao wasikue, wasiwe na kibri, wasijigambe. Mwenzenu watolewa madirishani, nyinyi pengine mtatolewa kwenye tundu za mai machafu, wengine wenye kumpigia mobu. Subhanallah. Yote haya Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba qul mata'u dunya qalil, dunia Starehe yoyote, ukubwa wowote hauna maana, tafi. Kitu muhimu ni akhira. Akhira namna gani wewe utaweza ule achaguliwao akhira akawa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, huyo basi haanguki. Yule aliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu hakuna waambiwa achaguliwa na Mungu, ainuliwa na Mungu kiumbe hawezi kumwangusha, na angushwa na Mungu kiumbe hawezi kumnyanyua, hata ukaitahidi vipi haiwezekani, khalas. Kwa hiyo nai huyu Najashi walikwenda Waislamu kwake yeye, wale mapadri wakataka wakati wa tio na Amr bin al-As na mwendani wake. Huyo Amr bin al-As ni Mkureshi, ni mtu wa Maka, alitoka Maka ani akadhaminiwa na Makureshi, we nenda, sisi tutakuangalia familia yako. Siona tena watu wakitaka maovu wa haraka haraka kudhamini kwenye maovu. Kwenye kheri hakuna anayekudhamini, lakini kwenye maovu mtu atakwambia we fanya, sisi tuko pamoja na wewe, usijali. Kwenye kheri hakwambii wewe fanya hivi. Huyo Amr bin al-As ilikuwa ni dahia, ni mtu tapeli, ni mtu yani ana ulimi mbaya sana, hodari, aweza kukwambia, kukuonesha mtanga akakupiga nao, yani aweza kwenda naye pale pwani akakulaghai mpaka ukaona juisi ile ukainwa. Kuna watu wana ulimi, alikuwa na ulimi hatari sana, na wameitahidi sana Waislamu kumconvince asilimu, hakusilimu. Subhanallah. Ametoka akaenda Habasha, lengo na madhumuni ni kuwafitini Waislamu kwa mfalme wa Habasha. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mutaamini huyu Amr bin al-As alomsilimisha ni Najashi. Huyu Amr bin al-As alomfanya asilimu ni Najashi. Yani Mtume amejaribu, maswahaba wamejaribu, lakini hakuwa kusilimishwa na mtu hata si Mwarabu, hata si swahaba. Manake Najashi si swahaba, Najashi ni tabi'i, kwa sababu hakumuona Mtume, ameona walomuona Mtume, lakini yeye amemsilimisha swahaba. Ajabu, yeye si swahaba, lakini yeye amemsilimisha. Manake alimsilimisha huyo Amr bin al-As. Amr bin al-As akarudi Maka ni Muislamu. Amr ametoka Maka ni kafiri, kwenda kwa Najashi kutia tota, ametoka kwa Najashi akarudi Maka ni Muislamu. Ha, wewe mpambana na Mtume, maneno ya Mtume hako. Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha usimdharau mtu, hujui ni nani Mwenyezi Mungu aweza kumpa hidaya kwake yeye. Hata kuna kisa kimoja, kuna bwana mwanachuoni alikuwa anataka kwenda kutembelea sehemu, hualikwa siku zote, bwana njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu. Akaambia mimi nitakuja, lakini nina sharti. Sharti gani? Anasema nikifika pale airport nina masala matatu nitaka kuuliza, mkinijibu nitashuka kwenu, yani nitashuka, msiponijibu ndege ile ile nitarudi nayo zangu kwetu. Wakamwambia sawa. Ndo kukakusanywa sasa mashekhe, bwana kesho utaenda kumpokea, kuna shekhe fulani yuaja, na huyo shekhe amenena ana masuala. Kukakusanywa kila aina mashekhe, masala kama hayo akijibiwa atashuka, asipojibiwa atarudi zake. Basi kukakusanywa mijana juoni pale, mishekhe wote wakaja airport, wamekaa. Shekhe ndege ikaja, ilipokuja shekhe akasimama juu ya ndege pale kwenye ngazi pale akasimama. Shekhe akafanya namna hii, yani hilo ndo suala hilo. Jamaa uangaliana, mashekhe wengine fungua zitabu, hakuna kitu. Hakuna kitu.
Shekhe akafanya hakuna kitu. Shekhe akafanya hakuna kitu. Watu mashekhe uangaliana, tutajibu nini hapa? Huku kuna jamaa ameona watu wamekusanyikana, uko fuli mai. Kwa hiyo maana uko fuli mai, mlevi. Ule mlevi, kuna nini hapo? Ameona watu wamekusanyika tena, hataka kujua kuna nini, hebu hebu. Sukuma sukuma watu, mlevi akapita. Shekhe akawa sasa ni kuuliza mara ya mwisho, asipojibiwa yuarudi zake ndegeni. Sasa mlevi nini anasema nini yule? Ule jamaa akafanya namna hii. Mlevi akamwambia shekhe, mlevi hujibu na masala haya. Shekhe akafanya namna hii, mlevi akamfanyia hivi. Shekhe akasema shekhe akafanya namna hii, mlevi akamfanyia namna hii. Shekhe akashuka. Haya, sasa watu wakataka tafsiri yale masala. Shekhe akaulizwa, bwana, hebu tuambie na sisi yale masala yako yalikuwa yanamaanisha nini? Mimi niliwaambia Mwenyezi Mungu mmoja. Yule akanijibu akanambia na mtume wake. Yani mimi niliwaambia la ilaha illa Allah, yeye akasema Muhammadun Rasulullah. Haya, la pili asema mimi niliwaambia ndiye aloumba mbingu, yeye akanambia ameumba na ardhi. Mimi nikaambia ndio aloteremsha mvua, yeye akanambia ndio alotoa mimea. Haya, shekhe amefasiri uzuri, hatuye kwa mlevi. Wajua walevi fikra zao siku zote ziko kwenye nini? Vita tu. Mlevi akaulizwa, he, ule shekhe alikuwa akiuliza nini? Mjinga yule anatuambia sisi tutapiga fimbo moja moja, na mimi tutakupiga mbili sisi. Toke utokako tupige fimbo moja moja, sisi tutakupiga mbili. Subhanallah. Kisha anatuambia tutakukata vichwa vyenu, na mimi sisi tutakukata miguu. Kisha anatuambia sisi tutawadondomesha kwenye ardhi na dondoromesha mbinguni huko. Tafsiri mbali mbali, lakini ameokoa jahazi. Ameokoa jahazi ya kuokoa, lakini sivyo kamwe. Sasa zingine waweza kumdharau mtu pengine, lakini akaweza kukuokoa. Kwa hiyo ikawa ndio sababu ya kusilimu huyu Amr bin al-As kupitia kwa nani? Najashi. Sasa huyu Najashi huyu alipokufa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitangaza kwamba yo amekufa Najashi, na akamswalia salatul ghaibi. Na ndiyo asli ya kuwekwa kuswalia sala ya maiti ya mtu aliyokufa ghaibuni ni hini. Na wengine hukwambia haifai mpaka afe sehemu ambayo kwamba hakuna Waislamu. Huku walikuwa kwa Waislamu zaidi ya 70. Kina Jaafar bin Abi Talib, kina Sayyidina Uthmani walikuweko, hawatoshi? Wanaume walikuwa ni 71, wanawake walikuwa wawili au watatu, haitoshi? Maana Sayyidina Uthmani alikwenda na mkewe, Jaafar bin Abi Talib alikwenda na mkewe Asma binti Umais. Masahaba wanaume walikuwa zaidi ya 70, lakini Mtume swalla sallam alimswalia kuonesha kwamba yafaa kumswalia mtu ambaye yuko ghaib. Sharti ni moja tu, uhakikishe ameshaoshwa. Ule utakaye kumswalia hakikisha ameshafanya nini? Ameoshwa, hata kama hajakafiniwa. Wajua maiti ukimuosha, mujarradi wa kumuosha tu, ukimaliza kumuosha waweza kufanya nini? Kumswalia kisha ukamkafini. Si lazima akafiniwe ndio aswaliwe. Ni lazima aoshwe ndio aswaliwe. Lakini ni uzuri mumuoshe, baada ya kumuosha mufanye nini? Kumkafini. Ni uzuri, si lazima.
Haifai kumzika bila ya kumkafini, lakini yafaa kumswalia bila ya kumkafini. Tufahamiane vizuri hapa Kiswahili. Yafaa, si ule maiti sisi tutamuosha, tukimaliza kumuosha tutamuondosha ile nguo ya maji maji, atafunikwa nguo kavu kabla ya kukafiniwa. Akishakuwekwa ile nguo khalas, kama amewekelea kwa mpangilio wa swala, yani amewekwa namna hii, tutamswalia baadaye akafiniwe. Na ndio uzuri. Kwa nini? Kwa sababu saa ingine tukimkafini akibebwa hutoka vitu ule maiti, lakini pale tukisha kumuosha twajua sasa safi hapa. Ni uzuri pale pale mwanzo wale walomuosha mwanzo wafanye nini? Wamswalie. Umenifahamu eh? Wale wanawake pale nyumbani, lakini wanawake watakuwa na akili za kuswali na wana akili za kulia, wamswalie kisha akafiniwe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoa habari ya kuwa Najashi amekufa. Si Najashi tu, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam na Jaafar bin Abi Talib wa Zaid bin Harith wa Abdullah bin Rawaha. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib alipouawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapa habari, fulani amekufa leo, na Abdullah bin Rawaha na Zaid bin Harith, hao wote waliuawa. Hawa walikuwa wote washikaji bendera. Alishika mwanzo Sayyidina Jaafar, mwanzo alikuwa ni Zaid ndio alikuwa kiongozi, akashika bendera akauawa. Kisha akaja Abdullah bin Rawaha akashika akauawa. Kisha akaja Sayyidina Jaafar akakatwa mikono yote miwili, akaikumbatia bendera kwa hizi, maana alikatwa, alishika akakatwa hapa, akashika mkono kushoto akakatwa, akaikumbatia bendera, wakammaliza kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu akambadilishia mikono akampa mbawa, akawa yaitwa Jaafar at-Tayyar. Mtume sallam alisema huyo, manake alikuwa amekaa mahala akaonekana asema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaa akamwambia Rasulullah, nani alopita akakusalimia? Akamwambia Jaafar na kundi la malaika. Mwenyezi Mungu amembadilishia ile mikono, amempa mbawa, amekuwa huruka nayo. Jaafar na Sayyidina Ali tofauti yao ni miaka 10. Jaafar ni mkubwa wa Sayyidina Ali kwa miaka 10. Hawa walizaliwa watatu, kila mmoja ni mkubwa wa mwendani wake kwa miaka 10. Jaafar mwanzo ni nadhani Ummi Hani, Jaafar alafu Sayyidina Ali ndio mwisho wao. Miaka 10 10, bonge la family plan hilo. Miaka 10 10. Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga wakazaliwa namna hiyo. Bal baadhi ya wanazuoni yafaa wasema yafaa hata kuita katika kutangaza katika soko, fulani leo amekufa, atazaliwa, ataswaliwa alasiri fulani. Na ndio saa ingine hapa Shibu ukaona utangaza sisi leo kutakuwa na janaiza alasiri ya fulani, leo itakuwa janaiza nzuri, kuwayulisha watu. Wajua maiti hakuna tena jingine ambalo kwamba ni muhimu kama kumswalia na kwenda kumzika, na kila wenye kuswalia wakiwa wingi ni bora. Hatujui ni dua ya nani, hatujui ni swala ya nani, itakuwa ni sababu ya kumkhafifishia ule maiti adhabu. Na saa ingine jamanini, tunataka tuelewe huku kumswalia maiti, saa ingine wewe pia wapata thawabu kwa kumswalia maiti. Wewe pia, wewe ona wewe umswalia yeye tu, na wewe pia upata thawabu. Sio saa ingine, saa zote thawabu wewe hupata, kwa sababu Mtume swalla sallam asemaje? Mwenye kuhudhuria janaza akamswalia falahu qirat, na mwenye kuhudhuria janaza akamswalia na akaenda akamzika falahu qiratani. Qirati moja ni nzito kushinda jabali la Uhud. Hii ni haina doubt. Lakini kuna na baadhi ya athari imekuja, man salla ala maghfurin ghufira lah, ukimswalia alosamehewa na wewe usamehewa kwa ajili yeye amesamehewa. Yaani wewe umekwenda kumswalia yeye amesamehewa na wewe upate msamaha. Ya khair. Kuna wengine hata nafasi ya kukaa kuswalia janaiza pia hawana, na wengine hawayui pia miskini. Wengine wajua watu wengi huogopa pengine kuingia kuswali janaiza, kisingizio kwamba hajui. Tutakuja kukuelezea hakuna swala nyepesi kama swala janaiza, ndio swala nyepesi sana. Sasa ni uzuri kutoa habari.
Kutangaza, kuelezea. Na siku hizi alhamdulillah, mtu saa zote kuna mapeji haswa imeandikwa almautu haq. Wewe ukiingia hapo hakuna habari nzuri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi. Yani wewe ukifungua ukiona hiyo utaona tayari siyo nani huyo ameshatwata. Kiingia uzuri ni uzuri kuyulisha mtu fulani kwa amekufa. Baadhi ya wanazuoni wasema si uzuri kutaja mafakhir almaut, mayit, yani kutaja fulani alikuwa kadhaa, fulani alikuwa kadhaa, lakini al-asah Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia idhkuru mahasina mautakum, tajeni haswa yale mazuri, tajeni fulani alikuwa kadhaa, mashallah. Na hii ndio binadamu. Binadamu hakutambui ila ukifa. Binadamu kwa alikuwa, wewe ulikuwa naye, ulikuwa ukizungumza nini? Yaani kuna watu hawezi kukuthamini hata siku moja, hawezi hata kukushukuru hata siku moja, lakini ukifa sema ule bwana alikuwa mtu. Lakini iko siku alipokuwa hai nena alikuwa mtu, ulikuwa humkubali alipokuwa hai, umemkubali yeye alikufa. Wengi hukubaliana baada ya kufa. Ah, mashallah, alikuwa. Wewe kama yeye alikuwa, mbona wewe hukutuelezea kwamba alikuwa na elimu, lakini ule bwana alikuwa mwanachuoni, lakini ule bwana mbona hukuitambua ile elimu yake? Yeye ndio umeitambua. Haitakiwi bwana. Yataka umkubali mtu uhai wake, uhai wake wewe umkubali na uoneshe kwamba wewe wamkubali, sio ukiwa mbele zake wamkubali, ukiwa nyuma yake humkubali. Tena pengine wasema lakini bwana yule bwana yula yote, lakini la haula wala quwwata illa billah. Hii ni alama ya unafiki. Mwenyezi Mungu asemaje? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Haya ndio matatizo tulionayo. Kuta watu wameketi kwenye kinara, kwenye swafu moya, kwenye mitingi mimoya, ukawakuta kwamba hao mashallah wapendana, lakini tahsabuhum, wewe wadhania tu jami'an, lakini haqiqatul amri wa qulubuhum shatta. Haifai. Huyu mlani huyu, huyu mponda huyu, huyu, wakiwa pamoja mashallah unafikiana. Kwa hiyo kunafikiana, salamu ana habari siku nyingi, jamaa wazima, sikuoni siku hizi, ulikuwa akiondoka tu. Niliona hata alikuwa ameshikwa na corona, ngatupumzike na yeye. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fadhali wewe nitamania mazuri usizungumze na mimi kuliko uzungumza na mimi na nitamania mabaya. Faida gani? Haifai. Hii si tabia nzuri, na hii tabia imeenea siku hizi na ni tabia mbaya sana. Kwa hiyo ni uzuri kujulishana kifo, ni uzuri fulani ametuata, watu wayulishwe, fulani ataswaliwa wakati fulani, ni bora. Kadhalika al-isra bitajhiz, fanya haraka kumwandaa yule alokufa. Tukisha kuwa tumekuwa na hakika, tuna yakini huyu amekufa, kuna mambo ambayo kwamba matatu ni muhimu yafanyiwe kwa haraka: kumrakibisha ule maiti kwa ajili ya mazishi, kulipa deni, kutekeleza wasia. Mambo matatu haya muhimu. Jambo la kwanza, kumwandaa ule maiti kwa maziko. Maiti hawekwi, hakuna ubora wa kumweka maiti maadamu tuna uhakika tayari ameshafanya nini, ameshafariki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ikramul mayiti dafnu, ukitaka kumkirimu maiti ni kumzika. Na sisi Waswahili tuna tabia ati yeo Sheikh Izudin amekufa, mtu amepiga simu kutoka Dubai, ningojani na mimi kwa rafiki yangu sana, hakuna kungoja yoyote. Kama wewe ni rafiki yangu sana, ndo keti na mimi huko, hakuna kusubiriwa, nimekufa pelekeni tu, subirie sijui fulani. Kuna watu hutesa maiti, Yeye uko zake London, huko uko zake Amerika, mzazi wake amefariki, ati nsubirieni na mimi. Usubiriwe kwa lipi kama alikuwa anataka kumzika ndoke naye? Wewe wamtesa ule maiti, maiti akawekwa siku ya kwanza mpaka amepita masaa 24 uweshewe tu. Haitakiwi bwana. Uchache uchache kumehakikisha masaa 6, masaa 7, 8 tosha. Haswa joto hili. Fanya mtu afure bwana. Joto hili. Mwanadamu akisha kutoka roho si mtu tena bwana. Yote ya mapenzi. Pengine alikuwa mgonjwa, hukusema wewe tikiti ya kutoka Dubai, ya kutoka London, afadhali utume wale warithi wake waambie bwana kama kuna deni lipani. Kwani ukia wewe sasa ndoni? Wewe umekuja umetoka huko. Miskini amekata tikiti tumsubiri. Hakuna kusubiriwa. Sasa ndoni ukisubiriwa atapata kumswalia. Ni swali huko huko. Kwani umekatazwa kuswalia ukiwa London? Swali huko huko. Haya matatizo watu huyafanya, haya makosa. Na ndio tutakuja hapa katika masala ya wasia, watu watakawahusie. Na kuna watu tabia yao wapenda sana kuchelewesha kuzika, kuweka maiti, wapenda sana. Na musitabe hii tabia, hata kama nyumba ya elimu, hata kama wale wacheleweshao wanazuoni, hakuna hadithi ya kuonesha maiti huwekwa. Ni makosa wamefanya, ni mambo wamejifanyia tu wao. Lakini haswa ikramul maiti dafnuhu, mtu amekufa na azikwe, hakuna kusubiriwa. Mekufa magharibi, uchache alasiri azikwe, lakini ikiwezekana dhuhuri pia mbora zaidi. Zikeni. Hatowahi watu amu, wasiwahi, waketi huko huko kufanyia dua, ndio itakiwao. Lakini wekwe maiti, mtu pengine amekufa saa 4, mewekwa mpaka kesho alasiri, la haula, saa 4 asubuhi mpaka siku ya pili alasiri. Haitakiwi, haramu, mwamwadhibu ule maiti. Lao mungeyua ule maiti anavyoadhibika, ima mwamwadhibu yeye au mwajiadhibu nyinyi kwa kumweka mkorofi ndani ya nyumba. Maana maiti mmoja katika hali mbili, akiwa ni mwema hataki tena keti na nyinyi. Maiti yani yule mtu akisha kutoka roho, yeye huambia qadimuni, nipekeni, nimechoka na huu ulimwengu, pekeni kwetu. Na ikiwa ni muovu, nyinyi mweka zitu ziovu ndani ya nyumba, tosha litoe, kutaka kuweka mikorofi ndani ya majumba, tolea mbali. Ni kuweka watu wasiokuwa na maana, haleti natija yoyote. Pekeni haraka haraka. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambiaje, isra'u bil janaza, mkishakulibeba lile jeneza fanyeni haraka mulipeke. Fa in taku salihatan, likiwa lile jeneza ni jema, fa khairan tuqaddimuna, mwalipeleka mahala mwenyewe lenyewe la furahia. Ndio kwetu. Wela ule bwana harusi, muone bwana harusi anaenda kupekwa kwake, mwambie boss kidogo njoo unywe kahawa, atakubali? Utakubali? Mwenye utakubali wewe ndio kupekwa kwako, ndio bwana harusi, sio sasa. Hapo ndio barobaro wa kisasa wewe ndio Faisal, utakubali? Utakubali? Mtu akwambie wewe ndio kupekwa kwako, mke ukusubiri wewe huko keti katiti hapa? Hakuna kubalia, kwa sababu wajua wewe ndio wapi. Sasa ule zaidi ya wewe kwenda kwa bibi, kwa mke wako, manake ule una mahurlaini tele huko msubiri. Kuna Mungu andao kwako kuonana naye huko, raha tupu. Fa khairan tuqaddimunaha wa in taku ghaira dhalika fa sharran tadaunahu an rikabikum, kiwa si mwema, yani kuweka mtu mbaya kwenye shingo yako. Hey, chap chap, si haba. Kwa hiyo moja katika matatizo yaliyoko katika baadhi ya jamii ni kuchelewesha kwenda kufanya maziko, maiti hawekwi. Sasa tajihizi, kumuandaa ule maiti kwa kumuosha, ameshakufa taka awekwe kwenye mazingira mazuri. Siku hizi za joto, sio mumtie mahala we ukiingia jasho kukatika. Pia ule maiti haitakiwi. Au mweke kitanda cha usutu kina kunguni, haitakiwi. Au kitanda kipia usutu umemuingia wamuumiza ule usutu, pia haitakiwi. Mweke mahala wastani. Na wengine utakwenda kukuta maiti wamemwekea nyundo yule tumbo. Huwekewa kitu tu chepesi kama kioo namna hii.
Weka tu kitu chepesi kama kioo kiasi cha kumzuilia asifure. Basi kadhalika kumvua zile nguo. Na hapa napenda kutanabahisha masala fulani. Wajua mimi nikifa, mimi Izudin, umeona hii kando niliyovaa mimi sasa, yao roho yangu ikitoka hii kando hii, sio uwe na makasi ukate, utakwenda kudaiwa siku ya Kiyama. Kwa nini? Sababu hii ni mali, na hii mali ina wanangu wa kufanya nini? Ina warithi wa kuirithi, na mke na wazazi, nina wana wataka kunirithi. Hii moyoni, sio kofia ushike tupa tu, kofia marhuma. Hey, mali haya haitoki, jaribu kwa uzuri. Manake kuna watu siku hizi ni hao huvazi suruale zikavutwa zikavutwa, mekufa wewe robo saa wewe ushikane na suruale wataka jamaa huona kazi ndefu, kazi rahisi kufanya nini? Makasi aya na makasi mwanzo mpaka mwisho, ndo na makasi, lakini tukwa dhamana hii suruale utailipa. Tuko hapa, tuko hapa jamanini, nyinyi mko na mimi? Hawa vaozi suruale za kuambata ambata hawa, suruale zimewabana, si huingia iye ndamani niwaone wakizivua huwa iye. Sasa amefariki. Hakuna na wanawake siku hizi pia nao wamekuwa na mitindo hiyo. Ile suruale ukiona utanena huyu haimuingii, lakini akaifanya fanya mpaka ikamuingia. Mefariki sasa, jamaa kuona ndia ya kumvua itakuwa kazi. Sasa kazi rahisi makasi, tutakwambia sawa makasi, lakini iwe hii suruale ni mali ya warithi, wewe tu kwa dhamana. Mathalan mimi mwanangu anao haki ya kuja kunikata? La, kwa sababu si yeye peke yake, ana wenzake, yeye adhamini. Hili la kwanza. Pili, mimi nimefariki, nitaipiga mfano mimi mwenyewe na kuoa nitapiga ni mfano tu, maanake sito mkubali mifano ije kwenu, sio wakati wa kuoa kila mmoja atakaye kupigwa mfano, kufa ndo hataki. Mimi nimefariki, nyumbani kwangu kuna credit ile ankuloye token, kuna token sawa. Nyinyi mkiingia fungueni mafeni tu, hey. Ile sasa ile token ilikuwa ni ya nani? Yangu. Mimi nimekufa sasa, ile token iliyoko ya nani? Ya warithi wangu. Lazima sasa na ubaya mimi nina watoto wadogo ambao hayabalighi, manake hawezi kukwambia hakuna neno, washa tu. Amri yake haikubaliki katika kutasarrafu katika mali, ni mtu ajiadhamini. Washa taa, washa mafeni, usiwashie tu wewe, mali ya watu haenda. Haya ni mambo sisi huyafanya tu. Utakuya ufungue mai, pangine mimi nina duka la kuuza mai, yale yale mai yangu, baada ya huduma mimi nimekufa na kile kilichonacho nyinyi mai hunwiwa tu, si haba nga mai yako hapa hapa, mwenyewe alikizanya mai. Alikwambia si haba nani? Wajua kuna mambo jamanini, wateni tuambiane ni makosa. Kwanza tuna tabia, mimi nimekufa, jamaa siku ile tena, ustadhi amefariki bwana, lazima kuna wali kule kwake. He, wewe utoke huko wewe, mimi nimekufa na wewe na kunizengelea na wali kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, Jafar alipokufa aliwaambiaje? Isna'u li ali Jafara at'ama fa innahum ashghalahum ma ashghalahum, wao miskini wamefiwa, wafanyeni na chakula. Yatakiwa ule alofiliwa apekewe chakula, sio apekewe walaji. Yo alofiliwa hupekewa nani? Walaji. Nakumbuka juzi tumeenda Malindi, mimi na mwanangu, alipokufa shemeji yangu Abdul Wahid Basalama, baada ya swala dhuhuri ndo mimi nimeingia, tumeswali na jamaa msikitini, tukimaliza tukaenda tukamwajihi maiti. Tukitoka wale jamaa kawa, ustadh, chakula tayari, ngambia tu yao. Basi mimi tukatoka na mwanangu ndiani kapambana na jamaa, ustadhi wewe ndapi bwana? Si twenda huko kula twenzetu bwana. Kaambia wewe tangulia. Mimi nikamweleza mwanangu, nikamwambia wajua maana gani mimi sikuketi kula?
Litakiwalo ni sisi tuwapelekee wao chakula, sio sisi twende tukale. Ingawa sisi tumetoka safari, lakini madamu mahala kuna hoteli, ya nini wewe ende kwenye nyumba maiti? Sasa hao tulopambana nao ni watu wa kimui wenyewe wamesha yo 50 yangu siitoi kwa mama ntilia, na hata kwenda kula chakula cha 200. Wewe umeambiwa mpekee, wewe enda kula. Na kuna watu watakuja kula breakfast, wae kula na lunch, na akitoka mazishini pia waulize hakuna cha saa 10. Salala. Kuna watu bana jamanini hawana imani. Wale walofiliwa yatakiwa watu waitolee. Bwana, tutaleta chakula sawa, sio inshallah na sisi tutakuja kula huko. Ah, we adui wewe. Sasa katika makosa haitakiwi mimi nikifariki tu kuna zitu store, sio hebu angalia kuna mteo huko, kuna sukari huko. Jamaa, haya mali ya kurithiwa, haya mali ya kurithiwa. Wallahi tukosea sana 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 sana. Hizi hisabu nani atazishika? Na tatizo haswa yule marhumu akiwa na watoto wadogo, nani atadhamini yale mali ya mayatima? Nani atayadhamini? Sasa maiti, mtu akishakufariki ataka mwanzo aandaliwe. Tajihizi yani ni kumwandaa yule maiti kwa kumkafini, anunuliwe kafani, pesa zitatoka kwake, pesa zake. Kabla ya kutolewa pesa za mirathi, mwanzo zitolewe senti za kafani, senti za kaburi, senti kama jeneza ubebwa na pesa. Kama siku hizi kuna na senti za nini, za COVID, sio? Kuna na senti za COVID imeingia upia hiyo. Angulo hiyo zile nguo avalishwe? Ha? Zile nguo wale wenye kuosha wale ha? PPEs. Haya, kuna hizo. Subhanallah. Senti tele hapa Kenya zimetolewa kwa ajili ya COVID, hakuna apewao. Wewe ukifiliwa, umefiliwa na senti kwa yula. Haula wala quwwata. Wao wale watakuna na kufa kwao na wao wafe. Kwa hiyo kitu cha kwanza yatakiwa al-isra'u bitajhizi. Kwa mambo matatu tufanye haraka. Mtu akitoka roho, mambo matatu haya tuyakimbilie: kumwandaa yule maiti kiasi aweze kwenda kuzikwa, kadhalika kulipa deni lake, kadhalika kutekeleza wasia. Na hapa sasa kutakuwa tofauti baina mwanzo tuangalie wasia au mwanzo tuangalie kulipa deni. Insha Allah taala wiki ijayo tutakuja kuelezea ni lipi litangulizwe. Umefahamu baina wasia au deni. Maanake kuna wanaosema mwanzo ni wasia, kwa sababu pengine ndani ya wasia kuna wasia amehusia kufanya jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa, au ule wasia ndani yake kuna kuelezea yale madeni yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya.